Ladies and gentlemen, hii ni the house of all exclusive stories. Bongo ni Bongo na hii ni Bongo 24. Mnaitwa Mr. Mamen, niko na my brother Niva Super Mario. Tupige naye story. Mji sasa umekuwa na mambo mengi mzee wangu. Atupe yalokuwa katika town hapa. Sote kwa pamoja tuweze kujua. Bwana kama kaa.
Kama dawa inakuwaje?
Fresh unyama.
Unyama mwingi sana.
Unyamwezi umejaa.
Naona TV inakuwa.
Tafanyaje? Kama ngoma ya Konde tu, mwaka ni wetu.
Mwaka ni wetu.
Bwana, sasa hivi town kumekuwa kama mambo hayaeleweki. Hivi hizi lebo hizi kwa nini zimekuwa zidumu na wasanii? Tunaona kwa Wasafi, tunaona kwa Konde Gang, tunaona kwa Kings Music, Next Level bado, lakini tunaona kila lebo lazima ni kuna kipindi kuna mtafaruku wa wasanii kutoka.
Maybe unajua ukipanda ndege juu ndo utaiona nchi yako iko vipi ama mkoa wako uko vipi. Lakini sasa kwenye hizi nyumba hizi ukipita tu nje huwezi kujua ndani kinaendelea nini. Si umeelewa? Mimi nasemaga tu kwamba hakuna kitu ambacho kinaanzaga bila kuwa na sababu. Sawa, WCB wametoka wasanii, na wasanii waliotoka wako waliofanikiwa kimaisha na wapo waliofeli kimaisha. Of course kwamba hapo hapo kwa majirani zangu hapo nyuma King Music, umeelewa eh? Pia King, kuna wasanii walikuwepugu na wakatoka wamefanikiwa. Umeelewa eh? Na pia kuna wasanii walikuwepugi pia na wametoka wamefeli. Na maana hapa kwa mfano kama vile Baraka alikuwa King Music, Baraka Da Prince mdogo wangu sana. Lakini sasa hivi simuoni yuko wapi. Ila Omari pia alikuwepo King Music. Akatoka pia akifanikiwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo kutoka kwa wasanii katika hizi lebo haijaanza jana wala juzi. See? Mpokele. Ina maana Alikiba alikuwa na Ommy Dimpoz, akaga na Baraka Da Prince na walitoka. Kwa sio jambo geni kwa Alikiba. Na mwisho siku pia akaanzisha wasanii wengine wa King Music. Pia na wenyewe walitoka kwa Kiba wakaenda kwa Amo. Lakini Amo huyo huyo alishai kumvimbia Kiba mbele yangu pia nikiwepo Taifa pale. Ilikuwa kuna show kipindi hicho Amo yuko Wasafi. Lakini Amo huyo amekuja amemsifu Kiba kwenye ngoma zake. Still kwamba maisha sio uadui. Kuna kipindi ujana unatusumbua sana. Afu kuna kipindi unakaa nafsi yako nakwambia ulimkosea fulani. Si umeelewa eh? Sasa ukiona umemkosea fulani ukaamua kuungana naye, unaonekana wewe snitch. Umeelewa eh? Kwa Amo naye kaanzisha lebo yake, of course. Konde Gang ni kubwa sana sasa hivi. Mimi naweza kusema Konde Gang ni kubwa kuliko WCB. Lakini naweza kusema mtoto anapokuwa mzazi huwa anazeeka. Umeelewa point yangu? Sio kwa ubaya. Yeah, mtoto anapokuwa mzazi lazima uzeeke. Still kipindi mtoto yuko mchanga, mzazi upo kijana. Kwa hiyo sasa yule kafika umri wako wewe, je, wewe uko umri gani? Na maana utakuwa tayari ushafika age go. Kwa WCB imezalisha Konde Gang na WCB imezalisha hiyo ya nani huyu?
Next Level.
Next Level, msanii wa Mbeya huyu. Umeelewa eh? Kwa ni mziki umekuwa. Yaani tuseme tu mziki umekuwa. Especially sasa na mzazi ambaye amelea watoto, watoto wameshakuwa, washahitimu, umewasomesha, umewalea, umewalisha, umewasomesha. Umeona, umewatibu katika afya zao. Wamefika umri wa kujitegemea. Lazima uwaache wakajitegemea. Ila pale WCB ni nyumbani kwao. Utaamini kauli yangu hii, unaweza kuona labda ni hivyo mbona yeye Hivyo unavyodhani kwa taswira yako wewe ya haraka haraka, mafanikio ya Hamo unadhani Diamond anachukia? Achukii, bali anajivunia. Je, tuchukulie let's say leo Hamo amefeli, anataka kurudi nyumbani, unadhani Mondi atamtupa? Hawezi kumtupa. Sababu anajua mtoto wangu huyu mpambanaji, mtoto wangu huyu aishajitafutia. Kuna watu wamejulikanika kupitia Diamond. Sawa, kupitia Chibu. Let's say leo tunamjua huyu msanii wa Konde nani, sio anaitwa Ibra, tunamjua huyu nani, si huyu dada nani huyu Angela, umeelewa eh?
Ibra, Angela.
Je, without Diamond Platnumz tungewajua wale? Ina maana je, Ibra na Angela wangetoka kupitia nani sasa? Kama baba yao alowatoa hawajatolewa na babu yake. Ko Mondi, Angela na Ibra ni wajukuu zake. Akubali akatae. Yaani ni wajukuu zake. Na mziki Mondi anasikiza nyimbo za Angela na anacheza kabisa. Anasikiza nyimbo za Ibra na anazicheza kabisa, anacheza yeye peke yake anacheza. Mimi naamini hicho kitu kwa sababu ni wajukuu zake wale. Ni watoto wa mtoto wake. Si umeelewa? Kwa kuondoka kwenye marebo haya hajaanza juzi wala jana. Tanzania tulikuwa na kitu kinaitwa Tip Top Connection ambaye ilikuwa inaongozwa na marehemu Abdu Bonge, my best friend. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amin.
Umeelewa eh? Akaja akawa anaongoza Tale. My bro, mheshimiwa mbunge, japo mjinga mjinga tu hatuzungumzii sisi Bongo Movie bungeni huko. Lakini je, pale Tip Top Connection kulikuwa kuna mastaa ngapi? Kulikuwa kuna Pingu na Denso, ndo waanzilishi wa Tip Top Connection. Kulikuwa kuna Kasimu Mganga, umeona bwana, kulikuwa kuna Tundaman, palikuwa pana nani huyu Madii. Lakini ukiangalia katika watoto wa Tip Top Connection, Tale mjukuu wake, naweza kusema ni mjukuu wake. Ni nani huyu mtoto wa Arusha huyo? Umeelewa? Ambaye leo anasimamiwa na ametolewa na Madii. Wote tunamjua. Mtaje jina wewe.
Dogo.
Sio dogo, ita maliza jina.
Dogo Janja.
Mbona unaogopa? Dogo Janja ni mjukuu wa Tale. Yaani iwe isiwe, Tale Dogo Janja ni mjukuu wake kwa sababu yeye na Madii, yani kwamba alikuwa hadi kesho pia bado Madii kafanikiwa, mafanikio yake ni kupitia Tip Top Connection. Umeelewa? Kajenga nyumba Kisarawe, kajenga nyumba Mbezi, kamsimamia nani Dogo Janja, na Dogo Janja na sasa hivi ana maisha mazuri. Kwa hiyo huwezi kumchukia mjukuu wako kwa sababu uligombana na mtoto wako. Hiyo ni dhambi kubwa sana, ni laana pia. Si umeelewa? TMK wanaume. Kulikuwa kuna TMK wanaume. Ikaja ya Moto Band. Wale ni wajukuu wa Fela. Maana Fela alisimama tukawajua watoto. Si umeelewa? Leo kuna Mbosso. Umeelewa eh? Kuna Mbosso ambaye anafanya vizuri sana. Ni mjukuu yule wa Fela. Watakuniambia kwamba unadhani Fela kwa nini amerudisha ni ya Moto Band? Basi kama ya Moto Band imerudi, basi jua kwamba Tip Top Connection itarudi. Jua kwamba TMK wanaume itarudi. Hapa kati ijaribu kurudi lakini uwezi bila aliyekuwa akiweza akiwawezesha mkawa mnaweza kumweka pembeni. Si umeelewa? Let's say mfano mdogo, Niva ametolewa na nani? Na Tuesday Kiangala. Niva kamtoa nani? Wolper, Sister. Kamtoa nani? Gabo, Sister. Umeelewa? Haya, tunarudi tena nyuma. Kuna watu wangapi? Kwa kutoka wasanii kwenye lebo ni baada ya mtu kukua, na ukiona mtu anamwambia wewe fulani na fulani, wale hawajawatoa, wale wamehitimu. Kuhitimu ni mtu ambaye amesomeshwa, sasa ashahitimu, kwa anatakiwa akajitafutie. Kwa Hamo, rudi katika jibu lako sasa, Hamo wala hajawafukuza, wale wamehitimu. Huenda aliwachukua kwa kuja kujifunza pia mziki. Huenda wanafunzi waliohitimu kwa Kiba ilikuwa ni kama primary, kwa Amo ni kama secondary. Huenda wakaenda WCB ambayo university. Yaani Safari moja waanzishe nyingine. Kiupande wangu wale wamehitimu, hawajafukuzwa. Sawa, wamehitimu. Ndio maana hata mimi nasema waliohitimu, wamehitimu. Kuna tofauti ya kuhitimu na kufukuzwa. Yep.
Kwa mujibu wa press release ambao wametoa Konde Gang kule Instagram kwenye akaunti yao, wamesema kwamba Killy na Cheed wamewatoa kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao.
So nje ya uwezo wao, hapo kuna kiunafiki fulani kipo, watu wanaficha. Umeelewa eh? Kipindi wale Killy na Chibu hapo King Music, kuna dada mmoja anaitwa Diva Loveness. Yeye kidogo alisababisha wale kutoka kule. Diva alisababisha wale mabinti, narudia tena, Diva alisababisha wale mabinti kutoka kule. Wakaenda Konde Gang. Kwa sababu Diva alikuwa yuko kule upande wa Konde Gang. Kwa Diva alipokuja WCB, kuna vitu fulani vimetofautiana. Mimi navijua. Ni vitu vidogo tu vya kuzungumzika tu. Umeelewa eh? Ndio maana wale mnasikia wamefukuzwa labda kwa sababu ya Diva. No, hapa mimi namsafisha Diva. Hawajafukuzwa kwa sababu ya Diva. Kwani Diva wewe kwa mtukanaga Diamond jamani? Eh?
Ndio.
Lakini leo mbona namsifia Diamond? Kwa nini maisha, adui yako wa leo ndo rafiki yako wa kesho. Rafiki yako wa leo ndo adui yako wa kesho. Umeelewa? Lakini kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Datas. Huenda labda alikuwa bado mdogo sana. Alimbaga misaka akasema unaweza ukamwona adui, unaweza ukawa ukamwona adui, nini, unaweza ukawa adui kumbe adui hajui. Datas kipindi kile kuna Datas na Squeeze, ile nyimbo ilikuwa inaitwaje ile? Mistari kwa konki sana ile. Umeelewa? Ilikuwa konki sana. Datas alikuwa anachana sana yule dada. Alikuwa yeye na ndugu yake Squeeze. Kwa na ndo tunarudi kule kule kwamba unaweza ukanichukulia mimi ni adui kumbe kwako ni rafiki. Naweza kuchukulia mimi rafiki kumbe wewe kwangu ndio adui. Kwa hiyo mimi naweza kuwa adui afu mimi adui mimi ndo adui mwenyewe sijui. Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana. Maisha mtu anapokuwa kwenda kujitafutia sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi.
Kwa hiyo ushauri, kwa sababu naye Diva aliposti pia katika mtandao kwa Instagram akasema kwamba alichokifanya yeye ni kwamba tenda wema nenda zako. Yaani aliamua kuwafanyia wema kina Killy na Cheed kwa kuwatoa Kings Music akawapeleka pale kwa Harmonize kwa sababu aliona labda ilikuwa ndio sehemu salama kipindi kile. Lakini kutokana na kwamba labda Konde Gang hawana uwezo wa kusimamia wasanii, wakaona bora wawatoe.
Lakini Diva huyo alikuwa timu Kiba. Na kuna vitu vingine tunavificha ficha tu hapa, tunaficha ficha tu kwa Tanzania pia wanajua. Lakini Diva huyo alikuwa timu Kiba. Yeah. Na akawa ndo msanii pekee anayemsifia yeye alikuwa ni Kiba.
Yeah.
Baada ya Mondi kutoka nani Amo kutoka WCB akawa timu Amo. Yeah. Na kuna vitu pia hapa chini tunavificha ficha vile vile. Kwa hiyo sasa hivi yeye yupo kwa Bigi. Kwa hiyo lazima awe timu Bigi, lazima atetee ugali wake. Lazima atetee ugali wake, kaolewa yule. Mka mganga, lakini kuna vitu pia hapa katikati tunavificha ficha vile vile. Wamjua Bigi.
Vitu vifichwe vingi.
Vingi vingi hapa kuna vitu vingine kidogo kiprotocol lazima uheshimu. Vitu vingine ni private za watu na viacha, lakini kuna vitu fulani hapa vingi tu.
Diva
Diva yeye, huyo Diva mbona alitaka kuiua ndoa yangu mimi?
bwana we.
Kwani hiyo siri? Kwa vitu vingine hivi vya katikati hapo unaviacha viendelee na maisha. Kwa yeye kama ameposti ame nini ame nini, lakini yeye ndo alikuwa kweli kawatoa wale kawapeleka kule. Sasa kule pia tena yupo upande wa pili basi, lakini hajui kama wale ni ndugu. Yaani wale ni ndugu. Maana kama Kiba anacheza nyimbo za Diamond, anajirekodi ya Lava Lava, anacheza nyimbo ya, yani mtu uliona msanii gani wa WCB akafanya hivyo?
Hakuna.
Kwa mkubwa mkubwa tu, kwa sababu Kiba wewe Kiba na Mondi wewe ni mtu na mdogo wake wale. Sio, umeelewa? Na inajulikanika hivyo. Wewe utakwambia sasa kati ya Alikiba na Diamond nani alianza kuwa star? Wewe una akili wewe.
Hapo. Tanzania anapenda kupambanisha mambo.
Unapambanisha ndugu, huu ni uchanganishi, uchochezi, ni ujinga tu. Sababu Kiba akampambania Mondi mpaka kawa Mondi. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao unaweza tukasema tunaamini ule msemo wa wahenga, tenda wema nenda zako.
Hiyo tenda wema nenda zako inakaa kwenye ngo ipi?
Yes, ndo aliwatendea wema kwa kuwatoa kwa Alikiba akawapeleka kwa Harmonize. Vijana labda walishindwa kujiongeza wenyewe.
Tenda wema nenda kwa Harmonize umetoa ngoma gani? Ndio kama vitu vingine vya ndani huko viache. Mbona Ibra anatoa ngoma na tunazisikia, Angela anatoa ngoma na tunazisikia.
Killy wametoa, Killy ni msanii ambaye katoa takriban nyimbo mbili hivi na Harmonize.
Zimeenda.
Kinoma tena.
Sasa katolewa, kahitimu. Yaani ushahitimu tena bado tukaendelea kukaa chuo. Ondoka kwa kontena jipya lije. Ya usikii kuna kauli ya kontena jipya. Yaani watu kwa ondoke kontena jipya lije, yaani kuna wengine wanatakiwa waingie hapo. Mada watu wanaotumia wewe watu wajakae, wengine wapate pia elimu na wenyewe wahitimu. Si kuna wanafunzi wa la saba tayari hapo. Sasa je, si la sita na la saba? Yale madawati si ndio yale yale watakuwa kalia? Na kuna la tano na la sita. Kwa hivyo
Tukija kwenye msemo wa Diva hapo hapo na urelate na Killy na Chid.
Kwa nini Diva bwana
Kwa sababu hii content inamhusu zaidi Diva pamoja na Killy na Chid, kwa sababu wao ni source ambao ilitokea mpaka wao wamefika Konde Gang na kuondoka. Kupitia ile press release, ile post yake ambayo amepost pia nikirelate na Chidi na Killy wao kwenda Basata. Nafikiri kuna vitu ambavyo wanavihitaji, huenda ikawa Diva yuko sahihi zaidi kusema kwamba huenda hawa vijana kuna vitu hawajafanyiwa sawa Konde Gang.
Sasa kama iko issue imeenda Basata, basi tunawachia Basata sababu kile ni chombo ambacho kinasimamia haki. Issue kama imeenda Basata basi
Inawezekana kuna namna.
Na uweza ukienda Basata huko ndo utapata hizo namna. Kama watu wapelekana Basata huko. Sasa na ndoa ya Kiislamu mwanamke akupeleke BAKWATA.